Tathmini yako kwa ufupi kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Young Africans.
Nafikiri kwa aina ya vikosi ambavyo wanavyo timu zote mbili na ukubwa wa mechi yenyewe husika, unatamani kuja kuiona mechi ambayo ni nzuri, mechi ambayo unatoka pale afu unasema ya kweli nimetoka kushuhudia mechi ya mpira wa miguu baina ya timu mbili kubwa sana. Na nafikiri hata kwenye kuangaliwa kwenyewe siamini kama wataangalia Watanzania tu peke yake, inawezekana hata nchi za jirani watakuwa wanashawishika kuangalia hiyo mechi. Kwa ukubwa tu wa mechi na aina ya vikosi ambavyo Simba na Yanga wanavyo, matumaini yangu ni tushuhudie ile mechi nzuri sana, sio baada ya dakika 90 afu tunasema da, hype yote ya wiki nzima afu ndio hiki tulichokiona. No, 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 mimi natamani tuione mechi moja nzuri sana. Hopefully itakuwa hivyo kulingana na aina ya timu zilivyo.
Kocha, kwa namna ambavyo umetazama vikosi vyote ambavyo vimecheza, Simba akiwa na michezo yake 6, Young Africans michezo 7 ya ligi kuu, anaenda kucheza mchezo wa 8. Wapi mwalimu Gamondi amefanikiwa na ataenda kuitumia mbinu hizo kwenye mchezo unaokuja?
Well, ukisema wapi kafanikiwa ni pana, lakini timu yake so far inacheza vizuri, na nafikiri msingi mkubwa wa kocha yoyote ni timu kucheza vizuri, lakini sio tu kucheza vizuri na kupata matokeo mengi chanya kuliko yale hasi, kwa sababu ipo siku ambayo utafungwa, ipo siku ambayo utapata sare, lakini unajitahidi sare na vichapo viwe vichache zaidi kuliko mechi ambazo umeshinda. Timu yake imekuwa organized sana, wanazuia vizuri kama timu na wanashambulia vizuri kama timu kwa pamoja, na hata magoli wanayofunga ukiangalia kwa wastani wanafunga magoli mengi sana. Kwa hiyo nafikiri general kabisa ni wapi amefanikiwa. Nafikiri amefanikiwa A, kuifanya timu yake anacheza vizuri, lakini B, amefanikiwa pia kupata matokeo chanya mengi zaidi kuliko yale hasi.
Hapo hapo mwalimu Robertinho, ni wapi sasa ambapo anatakiwa kwenda kujitahadharisha kwa namna ambavyo Young Africans wanavyocheza kupitia mwalimu Gamondi?
Well, nafikiri kwa Robertinho sio tu dhidi ya Yanga. Siku zote tahadhari kwa kocha yoyote yule ni kutafuta uwiano mzuri sana wa kuzuia na kushambulia. Unatafuta mpinzani wako yuko bora sehemu gani kwenye kuzuia na dhaifu sehemu gani kwenye kuzuia. Ile aliyokuwa bora unaangalia jinsi gani unaweza kukabiliana nayo. Ile ambayo unaona udhaifu ndio ambayo mnaenda kuitumia. Lakini pia mpinzani wako unamwangalia akiwa anashambulia sehemu gani yuko bora zaidi ya sehemu gani yuko dhaifu gani. Kwa hiyo sio tu yani Robertinho kuhusu atapomwangalia Gamondi. Hii ni mechi yoyote anayocheza, iwe dhidi ya Yanga iwe na Mtibwa, siku zote kocha anajiandaa katika kutengeneza uwiano mzuri wa kuzuia na kushambulia. Lakini pili, anaangalia mpinzani wake anachezaje, jinsi anavyocheza, nguvu ya mpinzani wake iko wapi na udhaifu uko wapi, wapi tunaweza tukawa expose wapinzani wetu na wapi natakiwa tuwe katika ubora wetu kukabiliana na ile nguvu yao.
Mpaka hivi sasa Young Africans eneo la kiungo ndilo eneo ambalo linaongoza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini kwa Simba Sport Jean Baleke ni eneo la ushambuliaji na goli nyingi. Wapi unaona dabi hii ikienda kutekwa sana, ni eneo gani la uwanja?
Nafikiri kwa sababu ili ufunge goli inabidi utengeneze nafasi, na ili uzuie inabidi wachezaji wote 11 wafanye kazi ya ulinzi pale timu haina mpira. Binafsi mimi naangalia hasa eneo la kiungo. Yes, pengine ni eneo ambalo tunaweza tukaona mpambano mkubwa sana, na katika mchezo tu mpira wa miguu kwa hali ya kawaida, mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi timu ambayo inakuwa hodari sana na inakuwa ina mchezo mzuri sana katika eneo la kiungo, basi mara nyingi huwa wana control sana mechi, na ukicontrol mechi manake umejiweka katika wakati mzuri. Sijui kocha wa Simba na Yanga nini ambacho ameplani dhidi ya mpinzani wake. So nikimwona Ali Salim amecheza hizo so far, amecheza, inawezekana ndo kipa kwa kikosi cha Simba msimu ambaye amecheza mechi nyingi kuliko mwingine yoyote. Amecheza mechi zote za African Football League. Kwa hiyo akiwa golini sitoshangaa kwa sababu si nimeshamuona golini mara kwa mara.
Safu ya ushambuliaji ya Young Africans imekuwa na uhaba wa magoli kuanzia kwa Hafiz, kwa Musonda, kwa Mzize. Eneo la kiungo ndio linafanya vizuri kwenye kufunga magoli. Hii inaweza ikawa advantage Simba kutumia kama kigezo kwao kwenye sehemu ya ulinzi, au wanaweza kuadhibiwa pia na eneo hili hili la kiungo la Yanga.
Wewe kwanza siamini kwamba yani Simba wataingia uwanjani wakiamini Hafidhi afungi, Musonda afungi, Mzize afungi. Kwa sababu kwa hali ya kawaida katika mechi za dabi muda mwingine huwa tuwapataga mfungaji bora ambaye ni mpya kabisa. Balama Mapinduzi hakuwahi kufungaga kwenye mechi ya dabi na ndo yes, it happens. Kwenye dabi anaweza akatokea mfungaji mwingine mpya kabisa ambaye hata mjamtegemea. Anaweza akafunga goli hata Lomalisa. Nini Mzize. Kwa hiyo siamini kama safu ya ulinzi ya Simba ama timu nzima ya Simba watakuja uwanjani watasema unajua nini? Of course kwa hali ya kawaida utakuwa unaamini okay, huyu Pacome, Azizi, Max inabidi tuwe makini mno. Ila kiukweli lazima watakuwa makini kwa kila mtu, kwa sababu yoyote anaweza akafunga goli na ndo kashangaa mechi hiyo inamtoa. Kuna wachezaji ambao mechi za dabi ndo zimewapa ulaji na kuna wachezaji ambao mechi za dabi ndo zimewaharibia maisha yao. Kwa hiyo hadi Simba ama Robertinho hawezi akakaa akawaambia wenzake sikilizeni, achaneni kabisa na mambo ya Hafidhi, sijui Mzize pamoja na Musonda, achane nao kabisa, nyie angalieni wale. Hawezi kuambia hivyo, atawaambieni kuweni makini mwanzo mpaka mwisho kwa mchezaji yoyote ambaye yupo kwenye kikosi cha Yanga, yoyote ambaye yupo, huyo ni mchezaji hatari. Hicho ndo ambacho atakuwa anawaambia yoyote kwenye kikosi cha Yanga. Hata ni sawa pia na Gamondi, atawaambia wachezaji wake, mchezaji yoyote ambaye yuko kwenye kikosi cha Simba ni mchezaji hatari. Haijalishi amecheza mechi moja au hajacheza. Anaweza akamwambia hata Hussein Kazi pia ni hatari vile vile. Hiyo inawapelekea wachezaji muda wote wana switch on uwanjani. Utakiwi kudharau kwa sababu inahitaji nini? Mtu mwingine goli anaweza akafunga hata na goti tu. Mpira umepigwa kwa sababu umejua huyu sio mfungaji, umemsahau, goti tu pa mpira umezama. Alafu utahangaika na hilo goli moja mpaka inafika saa 11, saa moja kasoro. Inafika pale yani mnabaki mnaangaliana hivi. Mbona tumempiga pini sana Azizi, Pacome na Max afu tumefungwaje? Ni kwa sababu akili yenu ilipelekea kwamba hawa ndo hatari, wale wengine sio hatari.
Unaiona sare kwenye dabi hii?
Possible, kwani Simba na Yanga si mara nyingi tuna hype game alafu bado zinatupa sare. Inawezekana kabisa sare ikatupa, lakini mimi kama ambaye ninapenda mpira bwana, mimi napendaga magoli. Mimi napenda magoli. Issue ya kupigwa, I don't know, yani akifungwa mtu sawa. Sare basi natamani kama sare iwe ya magoli. Mimi napenda bwana nyavu zitikisike. Kiukweli kabisa.
Kocha, kitu gani unaona special sana kwenye mechi hii? Umeshuhudia dabi nyingi, kuelekea dabi unaona kitu gani ambacho kimekuwa sana special?
Kwanza utani umezidi. Sema tu natamani
Au mgeni rasmi amekukosha?
no, natamani tubaki kwenye utani zaidi. Kwa sababu sasa hivi naona kama utani umeanza kupigwa vita sana na chuki. Yaani chuki zinataka kuanza kupiku sehemu ya utani. Natamani utani ubaki sana kwa sababu ndio kitu kinachotufanya tuna enjoy mpira. Lakini otherwise nafikiri kitu ambacho kwangu kinakunogea zaidi ni quality ya wachezaji pande zote mbili. Yaani sasa hivi umwambie mshabiki wa Simba au Yanga bwana wewe umuogopi mpinzani, akitokea huyo nataka nimwangalie mara mbili. Siamini kama kuna mshabiki.
Atakuwa anasemea kimapenzi zaidi.
Yes, siamini kama kuna mshabiki wa Yanga atatoka atasema mimi siwaogopi Simba, au Simba atatoka atasema mimi siwaogopi Yanga. Siamini. Yaani kwa jinsi timu zote mbili zilivyo na kwa jinsi zilivyo, kwa mtu yoyote kati ya Simba na Yanga ambaye ataingia uwanjani alafu atajifanya hiki kitu rahisi, aisee magoli manne ni machache sana. Yes, kwa hizi timu mbili sasa hivi ninavyoona jinsi wanavyocheza, wote wanatengeneza sana nafasi. Wote wanatengeneza sana nafasi. Najaribu hapa kukumbuka sasa hivi tangu msimu huu umeanza. Sijui nyewe mnaweza mkanikumbusha. Sikumbuki ambao mechi Simba na Yanga wamemaliza dakika 90 hawajafunga goli tangu msimu uanze. Labda walivyokutana wenyewe kwenye ngao ya jamii.
Kwenye ngao ya jamii.
Lakini mechi zingine zote ambazo wamecheza mpira imeingia wavuni. Kwa unaona ni aina gani ya timu ambazo wenyewe kutengeneza nafasi sio issue. Kuweka mpira wavuni sio issue. Yaani watafanya hivyo. Na ndio maana ninaamini kwa yoyote atakayeingia uwanjani kizembe
Kipindi cha kwanza kinamhusu.
atafanya mashabiki wake wafedheheke vibaya mno. Yaani itakuwa ni fedheha mbaya mno. Kwa sababu kila mmoja sasa hivi hapa Anamtafuta mwenzake, yani aingie kwenye 18 zake. Yanga anamtafuta Simba aingie kwenye 18 na Simba anamtafuta Yanga aingie kwenye 18. Kwa hiyo ni kama kutakuwa na seti ya wachezaji ambayo itaingia uwanjani alafu wanaona bana kwa lazima yani hii mbona nomo.
Ngoja mimi ni jogging tu.
Wakati unataka ndo kuswitch on, kuna mipira mitatu ishaingia wavuni. Fedhea itakuwa kubwa sana. Kabisa, mimi nina uhakika.
Shukrani sana George.
Asante sana.